Kunako dimba hili la Nsamuyo.
Umiliki ni wa JKT Tanzania, imewekwa kwenye njia. 6-2 Robert Sabilo. Sabilo anaweka ile, inawekwa Magulu Benjamin. Najim Benjamin Magulu anawatanguliza JKT Tanzania na wanakwenda kupeana pongezi kwa namna ambayo haina shamla shamla. Aliweka pasi nzuri sana 6 Sabilo na alikuwa kwenye nafasi. Najim Benjamin Magulu anakwenda kuhakikishia JKT Tanzania kwamba tupo uwanjani na tuko macho mno.
Wakati KMC wakijisahau katika eneo la kiungo ukabaji, JKT wanatumia hiyo nafasi, pasi ambayo alipiga Daniel Yanga katikati kumtafuta Sixtus Sabilo pasipo uchoyo. Alikuwa na nafasi pia kutafuta tamwamba mbali, lakini Sabilo akaonekana kutengeneza nafasi.
Ibrahimu Elias amewekwa chini, mwamuzi amekwisha tafsiri kwamba nimeona kuwa ni foul. Anzishwa mpira mrefu ambao uko ndani ya box. Huyu ni Darwesh Saliboko, save Darwesh, lakini imeblock ile bado. Shomari ingiza cross ile, wamelevel scoreboard, mpira umevuka nyavu. Ni Shaban Idi Chilunda anawapa matumaini KMC, anawarejesha kwenye mchezo, anawaambia nafasi bado ipo ndugu zangu. Wana level scoreboard kikatili mno KMC. Imepita tu ile, alikosa Darwesh Saliboko Sefu akaipeleka tena Shomari, ikakutana na Shaban Idi Chilunda. Tazama hilo assist nyingine tena kutoka kwa Shomari, lakini bao lingine zuri sana la kikatili kutoka kwa Shaban Idi Chilunda.
Ni kujituma kwa Chilunda tu katika nyakati ambazo ilikuwa ni 50-50. Cross dongo ambayo ilichongwa na Rahim Shomali.